Na tumeshamaliza maandalizi ya sherehe za 14 za maadhimisho ya siku ya Mto Mara. Mwaka huu sherehe hizi zitafanyika katika wilaya ya Butiama, mji wa Butiama alikozaliwa Mwalimu Nyerere, mkoani Mara nchini Tanzania. Kama jumuiya na kama commission tumekuwa tukifanya sherehe hizi kwa mzunguko, kwa kubadilishana. Kwa mfano, mwaka jana sherehe za 13 zilifanyika katika Jamhuri ya Kenya, kaunti ya Narok, eneo maalum inaitwa Sekenani. Tulikuwa na sherehe nzuri sana za kufana ambazo nchi ya Kenya iliziandaa. Tunaishukuru Jamhuri ya Kenya kwa kuandaa sherehe zilizofana sana mwaka jana. Mwaka huu sherehe hizi zitatanguliwa na shughuli nyingi sana, hasa za upandaji miti, sherehe za kijamii, sherehe za makongamano za wanafunzi mashuleni, za kuandika essay, insha na mashairi. Alafu pia kutakuwa na kongamano la wataalamu la kisayansi tarehe 14. Kongamano la kisayansi litafanyika katika Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere cha Sayansi na Teknolojia hapo hapo Butiama. Na kama nilivyosema, maandalizi yote yameshafanyika. Labda tueleze kidogo kwa nini sherehe za Mara ni muhimu. Kama mnavyojua, Mto Mara ni kama daraja linalounganisha ekolojia mbili kubwa, ekolojia ya hifadhi ya Masai Mara na ekolojia ya hifadhi yetu ya Serengeti, hasa upande wa kaskazini wa hifadhi ya Serengeti. Hifadhi hizi mbili ni chemichemi na chimbuko la watalii kuja katika ukanda wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunavyowaona watalii wengi wanakuja, wengi huishia Masai Mara nchini Kenya, Serengeti, baadaye huenda kuangalia Mlima Kilimanjaro au Ngorongoro, lakini Serengeti ni kivutio muhimu. Na tukio kubwa linalowavutia ni kuwepo kwa kuhama kwa nyumbu au nyumbu na pundamilia hawa wa Serengeti. Sasa uhifadhi wao na migration hii ipo kwa sababu ya Mto Mara. Mto Mara ukipotea, migration hii pia hupotea. Ndio maana nchi zikakubaliana kwamba kila mwaka tarehe 15 mwezi Septemba iwe siku ya Mto Mara. Kuanzia mwaka 2012 azimio lilivyotolewa na Baraza la Mawaziri la Kisekta linaloshughulikia kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, zimekuwa zikiazimishwa na zimekuwa sherehe kubwa za kufana, kuvutia wanasayansi na wataalamu kutoka ndani na bara la Afrika na ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na sherehe hizi kubwa hapo Serengeti. Wote hapo Butiama. Wote mnakaribishwa kuhudhuria sherehe hizi. Kabla sijamaliza, nihitimishe kwa kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Commission ya Bonde la Ziwa Victoria. Tumeshirikiana vizuri na nchi ya Jamhuri ya Kenya kuandaa sherehe kubwa, sherehe nzuri, sherehe za kufana zenye matukio yote ya kitaalamu, kijamii na kimaendeleo. Karibuni sana tushiriki pamoja. Na mafanikio makubwa tuliyoyapata yakiwemo kuwa na miradi inayotekelezwa na wadau mbalimbali ya kimazingira na uhifadhi na maendeleo na kuongeza uchumi na ajira katika jamii za bonde la Mto Mara, ekolojia Mto Mara. Bado kumekuwepo na changamoto nyingi za kimazingira, kitabia ya nchi na nyingine nyingi zinasababishwa na wanadamu. Kwa mfano, kumekuwa na changamoto za kubadilika matumizi ya ardhi, land use change. Hili limesababisha kuwepo kwa uharibifu wa misitu kwa maana ya deforestation, ukataji wa miti hovyo, na hii tunaliona sana katika msitu, katika ekolojia msitu wa Mau nchini Kenya. Ukienda kwenye msitu ule utaona hakika kuna jitihada zinakuwa zifanyike, kwa sababu msitu ulivyokuwa sio ulivyo leo. Na maeneo makubwa ya malisho Landlines zimebadilika. Sehemu kubwa ya misitu imebadilishwa kuwa sehemu ya kilimo. Maeneo oevu ya mto Mara kwa watu, maana ya wetlands kwa Kiingereza, nazo zimebadilika. Hii uharibifu huu unaendelea kwa kasi kubwa. Tusipofanya jitihada ya kuhifadhi, baada ya miaka mingi tutaharibu mtiririko na ubora wa ekolojia hii. Uchafuzi kwa mfano pollution, taka ngumu na taka za maji yanayotiririka kutoka kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kwa mfano nchini Kenya, kwenye nyanda za juu za nchini Kenya ambao kwenye ukanda wa juu wa mto. Tunaona mbolea kutoka mashambani, pesticides na kwa maana ya viuatilifu hutiririka vikiathiri ubora wa maji ya mto Mara. Tukumbuke maji ya mto Mara huishia asilimia kubwa ya maji ya mto Mara huingia Ziwa Victoria na hutumiwa pia na jamii za kando kando ya mto Mara na wilaya zinazozunguka mto Mara au miji iliyoko kando kando ya mto Mara kwa maji ya kunywa. Kwa hiyo kama tuna kemikali majini ambazo zimejaa viuatilifu na mbolea za mashambani, tunaathiri ubora na afya za watumiaji. Uchimbaji wa madini na mchanga ndani ya kingo za mto Mara pia ni tatizo kubwa, tunahitaji tuendelee kulishughulikia. Uzuiaji wa maji usio holela kwa ajili ya umwagiliaji na matumizi mengine ni changamoto kubwa ambayo tunatakiwa tupambane nazo. Tuna pia shida ya mabadiliko ya tabia nchi na extreme weather events, tuseme hali ya hewa ambayo ina sio za kawaida, kwa mfano mafuriko na viangazi vikali kwenye ukanda huu wa mto Mara. Hizo zote ni changamoto ambazo sisi kama jumuiya na kama commission na nchi wanachama na jamii kwa ujumla tunahitaji tushughulikie ili tubadilishe mfumo huu na uharibifu huu ili tuweze kuwa na ekolojia bora inayoweza kuhifadhi hawa wanyama wetu ambao wanatuletea watalii na fedha nyingi za kigeni katika nchi zetu mbili. Asanteni sana. Tunayo miradi, kwa mfano tunaandaa mradi kwa pamoja na nchi zetu tatu, Uganda, Tanzania na Kenya, kujaribu kutatua changamoto za mto Mara. Mradi huu unategemewa kufadhiliwa na mfuko wa dunia wa mazingira kwa maana ya GEF, Global Environmental Facility. Na tunaandaa mradi mwingine wa Benki ya Dunia mkubwa, nao utatekelezwa ndani ya bonde la mto Mara na sehemu nyingine za jumuiya. Na miradi hii miwili na mwingine watatu utasaidia sana kubadilisha mifumo ya ekolojia na ubora wa maji. Nchi zetu pia zimekuwa zikiinvest, zikiweka fedha, na hata wadau wengine, kwa mfano shirika la maendeleo ya Marekani limekuwa likiweka pesa ndani ya mto Mara kupitia mashirika kama IUCN na Conservation International ambao wamekuwa na kazi nyingi ndani ya mto Mara, WWF, ambao pia tunawaratibu kwa ajili ya kuendeleza ubora wa ekolojia mto Mara. Na bado tunawaomba wadau wetu wa maendeleo kuendelea kutusupport na kusupport jumuiya na wadau wengine ambao wana interest, wana interest ya kuweza kufanya kazi na sisi kuimprove maendeleo na ekolojia mto Mara.